Faida ya kwanza ya kukomaa, faida ya kwanza ya kukomaa ni kupata kitu ambacho kilikuwa kimepotea, ni kupata amani. Amani, sikuwa na amani, lakini nilipookoka nikafuata Yesu, nimekomaa. Praise the Lord. Saa hii niko na amani baada ya kumpenda Yesu, nimepona. Hiyo ni faida ya kurejeshewa kitu ambacho kiliondolewa kwako na njia ya adui. Kitu cha kwanza kupatikana kwa faida ya kukomaa mapema ni kurejeshewa. Ikiwa utasikia neno la Mungu na kuchukua hatua hapo na uanzie kwenda mbele bila kuangalia nyuma, bila kurudi tena kuambiwa wewe haufanyi vile Mungu anataka. Mbona usirudie Mungu? Mbona una backslide? Mbona unarudi nyuma? Kama hizo nyimbo hazitakuwa nyingi kwa maisha yako, kuna faida hapo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa mapema. Kuna watu nimeona wamekomaa kwenye kitabu cha Second King mstari wa sita mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 6 tukianzia mstari wa kwanza. Kuna watu hapo nimeona wamekomaa mapema. Praise the Lord. Soka lapatikana. Maandiko yanasema soka lapatikana.
Lapatikana.
Praise the Lord.
Amen.
Soka lilikuwa wapi ndio lipatikane? Lilikuwa limepotea. Praise the Lord. Si lilikuwa limepotea? Ha? Kuna kitu chako kimepotea. Praise the Lord. Kuna kitu umepoteza kwa maisha yako, kinapatikana kwa jina la Yesu. Bible inasema soka linapatikana.
Amen.
Lilikuwa limepotea, nimepoteza vitu nyingi, umepoteza vitu nyingi kwa maisha yako. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mambo mengi yamepotea, hata kazi ikapotea, hata pesa zikapotea, hata vitu, maisha, amani ikapotea, hata ndoa ikapotea, hata watoto wamepotea. Praise the Lord. Bible inasema soka linapatikana. Faida ya kwanza ni kupatikana kwa kitu ambacho kimepotea. Praise the Lord.
Amen.
Faida ya kwanza ya kukomaa, faida ya kwanza ya kukomaa ni kupata kitu ambacho kilikuwa kimepotea, ni kupata amani. Amani, sikuwa na amani, lakini nilipookoka nikafuata Yesu, nimekomaa. Praise the Lord. Saa hii niko na amani baada ya kumpenda Yesu, nimepona. Hiyo ni faida ya kurejeshewa kitu ambacho kiliondolewa kwako na njia ya adui. Ibilisi akaondoa amani, akatoa furaha, akatoa kazi, akatoa maisha mema, ukabaki mkavu, mifupa. Kitu cha kwanza kupatikana kwa faida ya kukomaa mapema ni kurejeshewa. Ambia mwenzako kurejeshewa.
Kurejeshewa.
Mwambie kurejeshewa.
Kurejeshewa.
Praise the Lord. Kwa sababu watu hawa wamerejeshewa, soka limepatikana, limepotea, lakini kwa sababu wamekomaa, kuna kitu wamefanya.
Amen.
Hebu soma mstari wa kwanza tuendelee.
Siku moja wanafunzi wa manabii walimlalamikia Elisha wakisema,
Siku moja wanafunzi wakamlalamikia Elijah, wanafunzi wakalalamika. Praise the Lord.
Amen.
Walikuwa wamekomaa, ndiposa waliweza kuongea na mtumishi. Praise the Lord. Wakamlalamikia wakisema nini?
Mahali hapa tunapokaa ni pandogo sana kwako.
Mahali hapa tunapokaa ni padogo sana.
Turuhusu twende Yordani tukate miti ili tujitengenezee mahali patakapo tutosha.
Asante. Praise the Lord.
Amen.
Maandiko yanasema wanafunzi wakaanzia kulalamika. Nikisikia, nikiangalia wanafunzi washirika kama hawa, washirika wakaanzia kulalamika wakiambia mtumishi, mtumishi, tunaona hii kanisa tunastahili kuipanua, si ndio wanasema?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Wakaanzia kumwambia, ai, hapa tunakaa tu ni padogo. Wakaambia Elisha mtumishi wao, hapa tunakaa ni padogo. Nimesema title inasema kupatikana kwa shoka. Na nikasema hapo ndio unarejeshewa haraka baada ya kukomaa. Nikiangalia watu hawa walikuwa wamekomaa, praise the Lord, kiwango kikubwa wakaweza Ni kurejeshewa baada ya kukomaa mapema, baada ya kukomaa mbio, ukubali Yesu aingie ndani yako, ajenge makao ndani yako. Praise the Lord. Mara ya kwanza umwambie Bwana, niko tayari kutembea na wewe, mimi niko tayari, sitabaki nyuma, nitaenda na wewe. Kitu cha kwanza ni kuanzia kurejeshewa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Utaanzia kurudishiwa. Ni nini ilipotea? Maandiko yanasema watarudishiwa kila chochote, watahesabiwa hata zile mileage walienda.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Watarejeshewa kila chochote kililiwa na nzige.
Amen.
Mungu anajua kuna vitu zako zimeliwa.
Amen.
Mungu anajua siku ile ulienda hospitali na hukuwa uende.
Amen.
Ni adui alikuinukia usiku mara moja, ukajisikia joto kwa mwili yote, ukakimbishwa 2,000 ikaendea wapi?
Hapo.
Praise the Lord.
Amen.
Anajua siku ile ulipigiwa simu na mama yako akakwambia mimi leo siamuki, ulikuwa na 3000 ukamtumia, haikuwa iende hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua siku ile, anajua kila chochote chako kilipotea, na ukirejezewa saa hii, hata ukihesabiwa peke yake uambiwe hii ilikuwa imepotea, hii ni ya kupotea, hii ni ya kupotea, hii ni ya kupotea, jumuisha. Praise the Lord.
Amen.
Utajua wewe ni tajiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona wewe ni nani?
Ni tajiri.
Ni tajiri. Lakini kwa sababu njia zimewekwa hivi, huwa anasema milango ya kutoa, adui amepanga hivi. Hii ikiingiza ni moja tu, lakini kutoa inatoa, hii inatoa, hii inatoa, hii inatoa, hii inatoa. Sasa amekuweka hivyo, unatoa, unaona kama kawaida. Praise the Lord.
Amen.
Unafikiri ni kawaida? Hapana, maandiko yanasema soka linapatikana.
Amen.
Watu hao walipoingia kwa Mungu, kwa nyumba ya Mungu, walikomaa. Walikuta kazi hiyo ya Mungu jinsi inaendelea, wakakomaa, kisha wakaanzia kuona tunastahili kuwa hivi, tunastahili kwenda hivi, tunastahili kufanya hivi sisi wenyewe. Wacha twende kwa mtumishi tumwambie, wacha aturuhusu sasa tukate miti tupanue hapa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na sasa, haleluya, unaona maneno, unanielewa?
Amen. Yes.
Nasema faida ya kukomaa. Ukiona tunasumbuana, hutaki kukomaa, utakaa nyuma kwa muda mrefu. Mambo yatakuchelewesha mengi, mambo yatachelewa, mambo mengi. Praise the Lord.
Amen.
Vitu nyingi zitachelewa, hautafika haraka. Ni vizuri kukomaa mapema, ufunguke macho, ufunguke macho, uanzie kuona, uanzie kurejeshewa.
Amen. Amen.
Sema urejesho.
Urejesho.
Praise the Lord.
Amen.
Sema kurejeshewa.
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 Faida namba 1, kurejeshewa. Praise the Lord.
Amen.
Baada ya kujua kile unastahili kufanya, kuna mtu wezi hata wacha kuku, yeye haone, hata we mwenyewe ukiona utamwambia. Praise the Lord. Kwa sababu hajakomaa kiwango hicho, utaharibu mawazo yake, utaharibu mambo yake.
Amen. Isho.
Hajakomaa hapo. Sasa unamwacha tu, unangojea akae miezi 3, miezi 4, miezi 6, uone kama atakuwa amefika. Jambo ambalo angeliambiwa na mwezi wa kwanza na siku ya pili anaambiwa baada ya mwaka moja. Praise the Lord.
Amen.
Baada ya miezi 9. Hivyo ndivyo mtu huyu amekaa sana akingojea, kwa sababu yeye mwenyewe hajafunguka ndani yake, atake kukomaa aweze kujua. Praise the Lord.
Amen.
Yale yanastahili kufanywa kutoka hapo. Wanafunzi wa manabii wakamwambia mtumishi, turuhusu twende tukate miti tupanue hema. Praise the Lord. Na walipokwenda ikafanyika nini?
Elisha akawajibu, nendeni.
Akawaambia nendeni, hawezi kuwa kwa nyumba ya Mungu hii mkawa kuna jambo tunahitaji kufanya. Watu wakajikusanya tu wakasema turuhusu tufanye hivi, wakaambiwa fanyeni jambo hilo. Praise the Lord.
Amen.
Hao watu wamekomaa kiwango hicho, tunataka tufanye jambo hili, turuhusu tufanye jambo hili. Praise the Lord.
Amen.
Turuhusu sasa tubadilishe hivi vitambaa, si inafanyangwa hivyo?
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unawaambia sawa, badilisheni sasa. Wanaenda wanakuja na rangi nyingine, tupee rangi mtumishi, sababu hizo rangi ziko hapo na kazi, si ndio?
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unaambiwa endeni mlete kala hii kala hii, mchanganye na hii na hii, ifanye hivi. Praise the Lord.
Amen.
Sasa turuhusu tufanye hii, turuhusu. Hao watu wamefika hapo na kuambia watarejeshewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ndio faida ya kwanza inayemwendea mtu ambaye amekubali kukomaa. Ehe.
Mmoja wao akamuomba akisema,
Mmoja wao akamuomba akisema,
Tafadhali uwe radhi uende na watumishi wako.
Tafadhali uwe radhi uende na watumishi wako.
Naye akajibu,
Naye Elisha akasema, nitakwenda na nyinyi.
nitakwenda. Hivyo akaenda pamoja nao.
Hivyo akaenda pamoja nao.
Na walipofika mtoni Yordani,
Walipofika mtoni Yordan,
wakaanza kukata miti.
Wakaanza kukata miti. Praise the Lord.
Amen.
Wakaenda na wao, mmoja akamwambia, sasa tunaenda na wewe, tupeleke hata wewe. Huyu alikuwa na hekima sana. Praise the Lord.
Amen.
Alijua tukiwa na mtumishi tunaweza fanya kazi hii vizuri zaidi, atakuwa anatuelezea, si ndio?
Yes.
Atakuwa anatuambia hapa, atakuwa anatuambia fanyeni hivi. Sasa huyu akamwambia, si uturuhusu twende hata na wewe. Elisha akamwambia ni sawa, akamwambia ni sawa, tunaenda pamoja, twendeni. Walipokuwa wanakata miti, soka yake ikachomoka. Praise the Lord.
Amen.
Ikachomoka kwa haleluya.
Amen.
Ikaanguka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaanguka pale kwa maji. Hii soka hata haikuwa yake, alikuwa amefanya nini? Amechukua ya mwingine, ya mtu. Sasa imeenda imeanguka kwa maji. Angelikuwa na yake angekuja nayo. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika hapo inamaanisha ataenda alipe soka ya mwenyewe.
Ya mwenyewe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu akawa wameenda pamoja na Elisha, akawaambia tuendeni.
Pamoja.
Ehe, soma Bible.
Mmoja wao alipokuwa anakata miti,
Mmoja wao alipokuwa anakata miti,
shoka lake lilichomoka na kuanguka majini.
Shoka lake likachomoka na likaanguka pale kwa maji.
Akalia akisema, sasa Bwana wangu nitafanya nini?
Akalia akisema, Sasa nitafanya nini?
Shoka hili tulikuwa tumeliazima.
Yes.
Elisha akauliza, Lilianguka wapi?
Elisha akaulizaje? Limeanguka wapi?
Mtu huyo akamwonyesha Elisha,
Mtu huyo akamwonyesha Elisha mahali soka limeanguka.
Akakata kijiti
Elisha akakata kijiti
na kukitupa majini. Papo hapo shoka likaelea juu ya maji.
Praise the Lord.
Amen.
Sema ya pili, muujiza.
Muujiza.
Praise the Lord.
Amen.
Unaona ni nini nafuata? Faida ya pili ya kukomaa. Praise the Lord.
Amen.
Muujiza. Praise the Lord. Faida ya pili ni Muujiza.
muujiza.
Hapa kuna hatari ya watu ambao hawajaweza kukomaa, hawajataka kukomaa ndani yao kuingia ndani, sababu sasa soka linaingia kwa maji, na unajua soka ikiingia kwa maji si itaenda chini.
Yes.
Praise the Lord. Lakini mtumishi wa Mungu anakata kijiti, anarusha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukomaa kunahitajika kwa kila mmoja, kwa sababu yale mambo yatakuwa yanafanywa, zile vitu zitakuwa zinafanywa, hazitaleta vile ungetaka ziwe ndio zilete picha ya kukusaidia. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kwa sababu mambo haya yako na Mungu, hayo ndio yanakuja kukusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Mtu akikomaa, la pili, muujiza unamfuata. Praise the Lord. Anapata muujiza, anapona, anabarikiwa, anabadilishiwa maisha, hali yake inabadilika. Kwa sababu gani? Ni jambo kidogo tu litafanywa, ni ibada kidogo utafanyiwa, kazi ifunguke. Praise the Lord. Ni ibada kidogo tu utafanyiwa, ndoa ipone. Ni ibada kidogo tu hivi hivi, Mungu afungue mlango upate capital. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada kidogo itafanywa upate nguvu za kutumikia Mungu kwa uwezo ule Mungu ameahidi utamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anakata kijiti, anarusha tu pale, imeanguka wapi? Hapa. Okay, anakata kijiti, anarusha, soka litaelea. Praise the Lord.
Amen.
Faida za kukomaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukomae mapema. Ningependa tusikie sauti ya Mungu mapema. Soka itatoka juu. Praise the Lord.
Amen.
Unataka hiyo shida ifike mwisho leo?
Yes.
Ha?
Yes.
Kubali kukomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kutoka hapo huko. Kubali tutoke kwa hayo hicho tunang'ang'ania mpaka saa hii, hicho mnang'ang'ania na Mungu saa hii. Hilo jambo unaona kabisa unastahili kuwa unalifanya na ulifanyi. Praise the Lord.
Ukubali ubadilike, hivyo unavaa ubadilike, hivyo unatembea ukae vizuri, hivyo unaongea ubadilike. Hiyo hasira utoe. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo kukasirika haraka na matusi uache. Ubadilike uwe mtu tofauti, kiumbe kipya. Huwezi zaliwa mara ya pili ukabaki na yale mambo ya zamani. Praise the Lord.
Amen.
Huwezi zaliwa mara ya pili ukabaki kama tu ule mtu mwenda wazimu. Hapana, lazima ubadilike, uonyeshe nimezaliwa mara ya pili. Hata mtu akikuangalia, hata mtoto, praise the Lord, hata mtoto wako akikuona anajua dadi amerudi, amerudia Mungu. Praise the Lord. Mami amerudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja. Kukomaa. Ehe.
Elisha akamuamuru achukue, naye akanyosha mkono akalichukua.
Elisha akamwambia lichukue, naye akanyosha mkono akachukua. Praise the Lord. Sema kurejeshewa. Sema narejeshewa leo kwa jina la Yesu. Sema napona leo kwa jina la Yesu.
Hapana, kwa jina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bible inasema akanyosha mkono akalichukua. Chukua kwa jina la Yesu. Chukua furaha yako leo. Chukua amani yako leo. Chukua kibali chako leo kwa jina la Yesu. Rejeshewa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Piganiwa kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo wewe utakomaa haraka, hautacheleweshwa tena kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Yesu kwa jina la Yesu. Wewe hautarudi nyuma. Chukua tu, kuchukua, ikae hapo, weka hapo soko hapo. Hii itafanya kazi sana wiki hii.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio itakuharakisha kuamka saa hiyo ingine.
Amen.
Praise the Lord. Hii ndio itakusaidia kujua ninastahili kuwa wapi saa hii, si kupoteza muda, ni kuamuka na kufuata Mungu huyu, nipiganiwe mapema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna hasara nyingi sana za kutokomaa. Utakaa tu, utakaa yale maisha tu, hautasaidia mtoto, hautasaidia mama, hautasaidia ndugu yako. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ikiwa naweza komaa leo na mapema na mbio, naweza msaidia mtu mwingine hapo nyuma yangu anataka msaada wangu.
Amen.
Praise the Lord. Komaa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema leo kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa unaongezewa nguvu za kuomba kwa jina la Yesu. Chukua na amen. Sawa sawa.
Yes.
Praise the Lord. Chukua na amen.
Amen.
Watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa leo, pona kwa jina la Yesu, uongezewe neema, ukomae haraka kwa jina la Yesu, uinuliwe na Bwana, upiganiwe na Yesu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wewe hautacheleweshwa, wewe hautaachwa nyuma kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Keti. Aha.
Jeshi la Waaramu lashindwa.
Praise the Lord.
Amen.
Umemalizia hapo?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kukomaa haraka kutakusaidia kufika haraka. Sema kufika haraka.
Kufika haraka.
Praise the Lord.
Amen.
Kukomaa haraka kutasaidia kurejeshewa haraka.
Haraka.
Kukomaa haraka kutainua miujiza, mambo yaanzie kufanyika kwa maisha yako yasiyo ya kawaida. Praise the Lord.
Amen.
Lakini usizoee, usiweke mazoea kwa mambo ya utumishi huu. Usije ukakaa mahali pamoja, ukakaa hapo tu, wengine wakapita, ukiachwa tu hapo kwa sababu ya ukawaida. Nimekataa ukawaida kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Usipende kusikia sauti ya Mungu ukainyamazia, ukaignore hiyo. Hiyo ndio, hakuna ingine ulikuwa unangojea ni hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Usipende kusikia hiyo sauti ukakaa tu hivyo ukasema sifanyi. Hapana, hiyo ndio imetuweka hapa, hiyo ndio imetufikisha hapa. Praise the Lord. Na kule tunaenda ni mbali. Mungu anaongea leo kwa jina la Yesu. Mungu akisema kitu usione kama ni kidogo.
Amen.
Kwa Mungu hawezi ongea jambo dogo kwa maisha yako. Praise the Lord.
Amen.
Anasema nitakuinua, jua nitainuliwa na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile nastahili ni kumfuata Mungu vile anataka nimfuate hivyo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hata haya mambo unaona yakiwa mazito, si ati ni mazito, ni kukataa, unakataa.
Amen.
Si ati sisi tunafika mapema sisi. Tuko na mikono minne, pande hii mbili, pande hii mbili, miguu pande hii mbili, pande hii mbili, ndivyo tuko.
Hapana.
Ha? Uko na macho nne.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu huyu anafanya hivyo ako naye yenye hauna, ni kukataa. Praise the Lord. Sasa kukataa ni kujichelewesha. Kukataa ni kukaa tu hapo unangojea. Lakini kuna mambo Mungu anasema hapana, nataka munifuate hivi watoto wangu. Nataka mwende na hii njia watoto wangu. Nitawainua, nitawasaidia, nitawapigania, nitawabariki. Hivyo ndivyo alinena na Waisraeli. Mkiondoka msiwe na shida. Hapa safari ya kwenda hivi mtapitia hapa. Kisha mtajikuta mmeingia Kanani. Hamtakuwa na shida, twendeni. Praise the Lord.
Amen.
Akaambia Musa, enda mbele, simama, ongoze watu hao. Ndivyo Mungu anaongea hata siku ya leo. Kanani unaingia kwa jina la Yesu. Baraka zako utachukua kwa jina la Yesu. Kibali chako utapokea kwa jina la Yesu. Maisha yako yatapona kwa jina la Yesu. Ndoa itapona kwa jina la Yesu. Watoto watapona kwa jina la Yesu. Haki zako zitarejeshwa kwa jina la Yesu. Kila utataka utanunua kwa jina la Yesu. Shamba utanunua kwa jina la Yesu. Utakaa maisha mema kwa jina la Yesu. Utajengea wazazi kwa jina la Yesu. Kupitia hapa twende hivi, njia barabara ni hii.
Amen.
Praise the Lord. Anaongea tu mambo yenye anastahili kufanya, fanya hivi. Hapo na vile anataka twende. Praise the Lord. Aliwaambia Kanani si mbali. Itachukua tu siku ngapi?
40.
40. Itachukua siku 40 tufike. Huko tukifika ni furaha. Ukienda huko mko na amani. Mungu akasema, akajua watu hao watakomaa tu. Wakianzia safari hii watakomaa tu. Hawatasumbua Musa, hawatahangaisha Musa. Akajua tu watakomaa tu. Hasa wakaanzia safari siku ya kwanza. Siku ya pili wakaanzia maneno. Siku ya tatu ni maneno. Musa hako hapa anawaambia, si Mungu amesema? Si Mungu amesema atatubariki? Si Mungu amesema atatuinua? Praise the Lord.
Amen.
Hakuna chochote mtapoteza hata mkijitolea kufanya yale Mungu anasema kwa ukamilifu wote.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu kitapotea. Nisomee Isaya 56. Fungua Isaya 56. Hakuna kitu kitapotea. Mungu akisema nifuate vile inastahili. Mungu akisema amuka, si umeishi kuamuka hata kwa kazi zako. Praise the Lord. Mbona ya Mungu inakuwa na uzito? Mbona mambo ya Mungu yanakuwa na uzito? Adui anajua ukishika haya vile yanastahili, milango yako itafunguka haraka, maisha yatapona haraka, utarejeshewa, huu muujiza utafanyika. Utakuwa tu unasimama, Elisha anasema nimefungua, anakata kijiti, fungua kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Utakuwa unasimama tu, Elisha anakata kijiti, anasema watoto wapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaenda unakuta miujiza imeanzia kazi. Anajua ukifuata vile inastahili kabisa, ni nini kitatokea kwa maisha yako. Ndio unakuta mawazo yako ndio yanashikwa tu hayo. Mambo mengine yote jaribu uone hakuna jambo, wacha tu kazi ianzie. Mambo mengine yote jaribu uone hakuna yenye itakuwa na pingamizi kama hii ya Mungu. Mtu anasema fanya hivi, Mungu anasema, na ilianzia kitambo. Ilisababisha Waisraeli wakakaa miaka ngapi?
400.
Miaka ngapi?
400.
Ha? Walikaa 400 jangwani, walikaa 40 na wakakaa miaka 400 kabla hawajafika. Praise the Lord.
Amen.
Walikaa miaka 400 kule Misri. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Na ikasababisha wakakaa miaka 40 tena wapi? Praise the Lord.
Amen.
Ilikuwa wakae siku ngapi? Ha? Hii huwa inatufundisha kwamba zile vitu mnataka si kwamba ziko na uzito kuzipata. Shida ni kufuata njia ya kukufikiza hapo ziko. Praise the Lord. Unanielewa? Si ni uponyaji unataka?
Yes.
Si ni amani unataka?
Yes.
Eh?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Si kuna vile unataka uwe. Hakuna uzito hapo hata kidogo. Na Mungu habagui. Sema Mungu habagui.
Mungu habagui.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa kama wewe ni mfupi, ule mwingine ni mrefu, ule mwingine ni mnono, huyu mwingine ni mwembamba, Mungu haangalii hizo. Praise the Lord. Hizo ni stori za wanadamu.
Amen. Wanadamu.
Praise the Lord. Mungu anangojea awe ni mfupi asimame kwa laini yake, awe ni mrefu asimame kwa njia zake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Afanye vile Mungu anataka. Mungu angalii hizo vitu unaongea.
Ule alisoma, ule hakusoma, hana hiyo. Praise the Lord. Anataka uangalie tu njia zake, ukiziangalia atakutoa hapo huko. Atakutoa hapo huko na masomo yako, atakutoa hapo huko na vile ulivyo, akuambie kuja nikuonyeshe wema wangu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Kuja nikuonyeshe wema wangu, mtumishi wangu. Kuja nimekupenda mtoto. Kuja umefanya vile ninataka. Mungu akuonyeshe wema wake. Aangalii zile vitu wanadamu wanaangalia. Yeye ni tofauti. Praise the Lord. Tuko pamoja? Kile tunastahili ni kusikia sauti ya Mungu mapema ili tukomae mapema. Ukikomaa mapema ndivyo unarejeshewa haraka, ndivyo unaanzia kupewa haraka. Praise the Lord. Sasa wacha kuchelewa, ambia mwenzako wacha kukaa huko tena. Komaa kwa jina la Yesu. Mwambie sikia sauti ya Mungu leo kwa jina la Yesu.
Sikia sauti ya Mungu kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Mwambie sikia sauti leo na ufuate njia za Mungu leo kwa jina la Yesu.
Sikia leo sauti na ufuate njia za kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Hapa kuna vitu watu hawajui, wanastahili bado kuelezewa waende wakijua. Soma 56 Isaya.
Isaia 56.
Inasemaje?
Wote wanakaribishwa.
Wote wanakaribishwa. Nimesema Mungu abagui. Praise the Lord.
Karibishwa.
Wote wanakaribishwa. Leteni wazee, wamama, watoto wote, wembamba, warefu, wafupi, wakonde. Praise the Lord.
Amen.
Wote wakuje wana ambia Mungu mwenzako, Mungu abagui.
Karibishwa. Mungu hapa.
Praise the Lord.
Amen.
Unasikia vile anasema?
Yes.
Wote wanafanya nini?
Wanakaribishwa.
Wote wanakaribishwa, mradi ufuate mambo ya Mungu tu vile anasema. Na ndio anasema ni hatari sana ukuje kwa nyumba ya Mungu kama hii uketi hapo halafu uanzie kuangalia mwenzako. Praise the Lord. Ati mwenzako akishindwa wewe ushinde.
Ushindwe.
Hey, utakuwa mbali sana. Praise the Lord.
Amen.
Mimi nasema hata ule alinipeleka, nilipelekwa nikifika tu hivi nikawachana naye. Praise the Lord.
Amen.
Mahali nilipelekwa kanisani wakati ule nilipelekwa 2015. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule alinipeleka kufika tu hivi nikawachana na yeye. Sasa huyu nikamweka kando niangalie hapa. Ni nini hiko hapa? Praise the Lord.
Amen.
Na tukienda nyumbani akaniuliza umeonaje? Nikamwambia nimeona hapo mbele na hapo nitarudi mara nyingine. Nilirudi hapo
6.
miaka 6 bila kukosa hata moja. Moto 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 moto, kuunganisha kuni kuni, hii githeri itaiva. Praise the Lord.
Amen.
Hii itaiva hii kwa jina la Yesu. Mimi nitajua mimi ni nani. Nitajua maana miaka ingine yote nimetumia huku, si ndio?
Yes.
Praise the Lord. Sasa sitapoteza muda hapa. Nikamwambia ngoja, kuna kitu nimeona hapo kwa madhabahu. Ngoja kidogo, nitarudi hata Sunday. Nitarudi hata Sunday nyingine. Nitarudi, nikajikuta nimerudi miaka 6, ni mafuta yanamwagwa juu yangu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Nimefuatanisha saa hii watu hata ukiunganisha mambo yako ujijue, unganisha ujue ofisi yako, wacha kupoteza muda, tumeyapitia kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Siko hapa nasema kitu nakwambia ufanye kitu ambacho sijajua maana yake, maana ya kuunganisha mambo ya Mungu, maana ya kumkaribia Mungu zaidi. Nataka kumkaribia Mungu. Ukitaka kumkaribia Mungu kuna vitu utabomoa kwa maisha yako wewe mwenyewe. Utajiwekea mikutano ya hapa na hapa. Kila wakati unajiletea mkutano. Haya mambo nimeongea kweli yanafaa? Hayo mambo nilisema kweli yanafaa? Vile nilifanyia ule mtu kweli ni vizuri? Utakuwa unajiwekea mikutano ndio utoe haya, utoe haya, ubaki wewe yule ambaye Mungu alileta. Praise the Lord.
Mwenyezi Mungu asema, zingatieni haki na kutenda mema,
Mwenyezi Mungu asemaje? Zingatieni haki na kutenda mema.
maana nitawaokoeni hivi karibuni, watu wataona wasi kwako.
Praise the Lord. Number one, anasema zingatia haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingatia haki na kutenda mema. Ubaki kuwa mtu wa haki. Tumechelewesha sana na kukosa haki kwa maisha yetu. Praise the Lord. Huyu mtu anakosa haki, huyu anakosa haki. Tumambo kidogo tukija kwa maisha yako, imani yako yote inayumba, inayumba, mara moja ya pili unajikuta umekosa haki. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa nini unayumbisha imani na mambo madogo tena ya dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu watu hawajakubali kufanya ndio waone vitu zingine hazina maana sana.
Kilicho na maana ni kukaa na Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Nikuambia kama unataka kujua pesa inanga maana nini, uende dry fasting siku 5. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Kama unataka kujua na hautakufa, hiyo haitakupeleka Shakahola. Si ndio? Na ukisikia inaenda kupeleka Shakahola, kunywa maji haraka uendelee na ukule. Sawa sawa. Praise the Lord.
Amen.
Hujaambiwa ukufe, sawa sawa.
Amen.
Lakini enda ufanye hivyo. Ndio utajua hizi pesa zinasababisha unatenda dhambi, pesa zinasababisha unaongea uongo, pesa inasababisha ufanye kitu chochote, utazikosea maana na ujue aliye na umuhimu maishani mwa mtu ni kuwa na Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Tulikuwa nafanya hivyo na niko na pesa naweka tu, ziko hapo. 30,000 za kazi, 40,000 nimebeba 100,000 naenda kuweka mzigo wa gari nilete kwa biashara yangu ile nilikuwa nafanya. Lakini nimejinyima tu, niko dry, ninaomba Mungu. So nikinyamaza niangalie hata nanunua nazo hivi. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio utajua kusaidia mwenzako. Hapo ndio unajua huwezi nyima mwenzako chakula akipitia karibu na wewe.
Amen.
Hapo ndio utasoma mambo mengi kwamba mtu akikuhitaji, praise the Lord, ukiwa na usaidizi wa njia yote unaweza kujitokeza kumsaidia.
Amen.
Maana vitu vya dunia ni vya dunia tu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hatujafika sasa hata hatujui maana. Unaona sasa kama pesa ndio iko mambo yote uweza. Hata afadhali niongee uongo ndio nipate. Hata afadhali niibe ndio nipate. Hata afadhali nifanye chochote ndio nipate. Hapana. Unaweza simama na haki na utegemee Mungu na ujue ya kwamba hata vile nilivyo hivi, nikiwa na Yesu niko na vyote. Praise the Lord. Nikiwa na Yesu nimepona. Nikiwa na Yesu nimebarikiwa. Nikiwa na Yesu, praise the Lord. Enda tu siku moja ama siku ya nne itakwambia, na ujaribu uende saa ile uko na pesa. Acha kusema utaenda saa ile hauna pesa ndio useme hauna kitu. Shika 10,000 weka kwa mfuko, sema acha nifunge. Praise the Lord.
Amen.
Niliwaambia utapitia hapo town utakuta bado ile kuku inazunguka wapi? Haleluya.
Amen.
Utaikuta inazunguka kwa kioo. Na uko na 10,000. Kwani kuku ni ya 10,000? Hapana, ukiwa na 1,000 si unakula?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Halafu utakuwa kwa maombi wakati huo. Ninajinyima kwa ajili ya Mungu, kuomba Mungu kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya mji wetu. Praise the Lord.
Amen.
Utaangalia hii uone ni makaratasi. Praise the Lord.
Amen.
Ni makaratasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema zingatia haki na kutenda mema.
Mema.
Kuwa mtu wa kuzingatia haki, kemto. Zingatia haki na utende mema. Kuwa mtu wa haki. Wakati wote tafuta haki ndani yako. Wacha Mungu tu akusaidie uwe hakuna kitu inakustua inakusumbua. Huyo anasema ushuhuda kwamba akasikia saa ingine anatetemeka, anaona ni kama kumeharibika. Lakini anakumbuka lile neno tu nilimwambia usiwe na wasiwasi,
Anakuja.
Mungu anakuja, anakuta Mungu amekuja. Praise the Lord.
Amen.
Atapitia hayo yote ndio ifike mahali pale alikuwa anafika, anaona wacha nifanye hivi, wacha nipige hii simu, wacha niseme hivi, wacha niongee na huyu. Sasa hiyo yote ipitishwe, yote apite, asimame mahali Mungu aseme amekamilika hapo. Praise the Lord. Amekamilika.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja.
Yes.
Ikiwa uko tamaa ya pesa inakusumbua, ni ngumu sana utumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima umalizane na hizo tamaa tu. Omba Mungu sana akusaidie. Usikuje ukatoshanisha kitu kingine chochote dunia hii na Mungu wako. Jua Mungu ni wa maana kwako, Mungu wako hawe wa maana juu ya vyote. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Uweke Mungu wako juu ya yote. Hakuna kitu ninaweza hesabu kinanizuia na Mungu wangu. Hakuna kitu nitaweka mbele kinitenge na baba yangu. Wacha nimfuate Mungu huyu hivyo nilivyo. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Soma hapo, zingatia haki ya kwanza, weka haki mbele. Haki na kutenda mema.
Sasa hilo jambo kwani linahitaji kutafsiriwa aje? Zingatia haki na kutenda.
Mema.
Kuna mtu ajui haki? Kuna mtu ajui kutenda mema? Praise the Lord. Wakati unamwongea mwenzako unatenda mabaya. Wakati unachukia mwenzako bure unatenda mabaya. Wakati, praise the Lord.
Amen.
Wakati unaongea uongo unatenda mabaya. Yote mtu anajua, wacha nizingatie haki nitende mema kwa Mungu nipone. Praise the Lord.
Amen.
Ako wapi mtu aina hiyo? Ako wapi? Sasa ndio unaona kanisa hata tunaweza keti hapa kwa muda sana. Unaona Mungu haongei. Mungu haongei na watu. Na Mungu anachagua watu kwa kazi yake. Sasa unangojea watu hao hawajakomaa. Sasa tuko na mwaka moja hawajakomaa, mwaka wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na mwimbaji hapa naye hajakomaa. Tuko na mhubiri hapa hajakomaa. Praise the Lord. Na ametengewa nafasi gani?
Hiyo.
Hiyo. Huyo naye apewe nafasi pia, tunaenda ambiwi Mungu hawajaongea kwa sababu yeye mwenyewe hajakubali kukomaa ndani yake. Praise the Lord. Uliza mwenzako utakomaa lini?
Utakomaa lini?
Muguze, nataka umwambie huyo mko naye. Au muulize utakomaa lini sasa?
Utakomaa lini?
Anakuambia ni lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aongei? Komaa kwa jina la Yesu. Zingatia mema, jinsi ya kukomaa, njia ya kukomaa ni ipi? Number one.
Mwenyezi Mungu asema, zingatieni haki na kutenda mema.
Number one ndio hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Njia ya kukomaa kumuona Mungu, njia ya kufika huko unataka, jinsi ya kukomaa, zingatia haki na kutenda mema.
Mema.
Nitakuwa wa kutenda mema. Mtu akikopesha anakuwa adui.
Hapana.
Praise the Lord.
Amen.
Si ukae na hekima vile utakaa na hekima, ukae na huyu mtu na alikukopesha vizuri.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio wengine hawajui kudai. Eh? Anakuja kudai kama amekuja shati. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua vile utaongea na mtu wako mpaka put down, si ndio?
Yes.
Ubaki naye akiwa rafiki. Sina wewe mtokee umekuja aje? Praise the Lord.
Amen.
Sasa tukute watu wanapigana hapo. Nani ataibika? Si ni yule alikopa.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Unaweza ambia Mungu nisaidie kukomaa. Na ukiwa na Mungu ndani yako, vitu nyingi huwa zinajipanga. Praise the Lord.
Amen.
Ni ngumu sana ukute unatukana na mdai wako kwa barabara. Tunaelewana? Unaelewa hivyo?
Yes.
Mungu akiingia ndani yako, mfuate vile inavyofaa vizuri, utakuta kwa laini yako kuna heshima Mungu anaweka.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja?
Yes.
Huwa adui anaweka mambo yenye yatasababisha usiende, usifike. Ukiwa kwanza, ukiwa na mwito hapo, uwe na mambo ya Mungu yanasababisha watu 10 waokoke. Ujiteze. Praise the Lord. Unazungushwa hivi, unatafutwa hivi, unazungushwa hivi. Hata ndeni unaweza wekelewa ndeni kitambo uweke mawazo kwa kulipa hii miaka imefika 60. Kaenda wapi? Sio kusema hale hale hale. Kwa kijiji. Tuko pamoja? Ha? Praise the Lord. Kuna mambo kama hayo. Sasa ndio nasema ni vizuri kukimbia mapema. Wacha nikimbishane na hapa, nimepata nafasi. Wacha nikimbishane na hapa, maana nikiingia kwa Mungu tu hivyo vile nimeingia, kitu ninajua ya kwamba miaka yangu imeongezewa. Praise the Lord.
Amen.
Maisha yangu yameongezewa.
Amen.
Kila kitu yangu imefunguliwa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuendelee.
Zingatieni haki na kutenda mema, maana nitawaokoeni hivi karibuni.
Zingatieni haki na kutenda mema, kwa sababu nitawaokoa hivi karibuni. Unaona vile Mungu anasema, wakati utazingatia haki na kutenda mema, sasa Mungu ndiye anakuja kukuokoa.
What? Amen.
Mungu akianzia kukubariki, hata kubariki ukae umefichwa hivi. Praise the Lord. Baraka za Mungu zikiingia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Yes.
Sasa Mungu akubariki na kiwanja saa hii uanzie kujenga, kwani utajenga nyumba ndani ya nyumba ingine yenye haionekani? Ha?
Hapana.
Praise the Lord. Atakubariki tauni hapa, utakuja na mfuko unaweka hapa, unasimama, unaanzia kuhesabu lori zile zinamwaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wataona baraka za Mungu si za eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si zile za kuficha, ati Mungu akija kukuinua, Mungu akija kukubariki, watu watashuhudia, wataona. Hata watu wenu watajua umebarikiwa. Kwanza watu wenu hawaambiangwi na mtu, huwa wanaambiwa na anga. Sijui wanajuaje. Mpaka pesa leo uone wakikupigia na hautawaambia. Praise the Lord.
Amen.
Ukipata pesa leo unyamaze, usiongee, uone simu ya ndugu yako, saidia 5,000. Haleluya.
Amen.
Au wanaambiangwa na anga, ukibadilika tu hivi mambo yake, hiyo ni ukweli. Utaona tu tuko na wewe. Au usithubutu kuambia nimepata pesa, kuna mtu ameniachia milioni, waachana na hayo. Watakuitisha ikiingia tu. Kwanza wanaweza kuitisha kabla hujaikula. Haleluya.
Amen.
Kitambo wewe uchukue mandasi moja uingize kwa mdomo. Wao wamejua. Unasikia simu kirrrr, ukifikiria hata nyingine unaongezewa. Unaambiwa hiyo pesa hebu tutumie. Ngapi? 5,000. Unaanzia. Mwingine anapiga. Mwingine anapiga. Usipokuwa mwangalifu uwe umeomba vizuri, ujue hata wale unastahili kutumia. Ndio itafika mahali ni mahali huwa anasema huwezi saidia mtu kama hujajisaidia, si ndio?
Yes.
Huwezi toa mtu kwa shimo kama wewe uko kwa shimo. Kwa shimo. Ni vizuri kwanza ujipange vizuri, ujue mahali nimefika saa hii, hata nikimsaidia 100,000 aweke biashara sitaisha, si ndio? Naweza endelea na niendelee tena kwa jina la Yesu, na si ati unaweka pale ndio kila saa ukimwambia ama uweke uadui na yeye. Unajua kuna mwingine wa kusaidia ndiye atengeneze uadui.
Yes.
Ha? Ha? Isiporudi si ni uadui? Haleluya. Sasa umhesabii kwa watu. Unajua huyo si nilimpatia 50. Nilimpatia 50 hajarudisha mpaka leo. Ah, unajigamba. Haleluya.
Amen.
Sio maisha ya aina hiyo. Ni ujipange vizuri ukijua kama unasaidia saidia, isipokuja bariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bariki huko. Umejiweka tayari jinsi ambavyo hautaisha, ama unaweza peana alafu ishe, alafu kisha uanzie kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapa.
Heri mtu anayezingatia kikamilifu ninayosema,
Heri mtu ambaye anazingatia mambo yale Mungu anaongea kikamilifu.
anayeshika sheria ya Sabato kwa heshima na kuepa kutenda uovu wowote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukomaa, kurejeshewa muujiza. Praise the Lord. Kukomaa, kurejeshewa muujiza. Hiyo ninaposema nimeambia ule my daughter kitu na nimeambia huyu, si ndio? Praise the Lord. Sio kwa sababu nataka muwe washirika, si ndio? Sio kwa sababu ninataka muwe hivyo, ni Mungu anasema. Praise the Lord. Ni Mungu anajua. Ule hataelewa ataona ama, si ndio? Hapana, hiyo ngapo iko hivyo, hata saa hii itaenda tu hivyo, imepangiwa kabisa, si ndio? Imepangwa. Ukipewa nafasi yako ushindwe, Mungu anashindwa. Ni kweli?
Yes.
Mungu ameshindwa? Hapana. Okay. Kazi yake ni imesimama?
Hapana.
Hapana. Unakuta inaenda tu. Inaenda tu. Siku moja itafika. Mungu anakuambia. Anasema nilikwambia nilikuhitaji ukafanya nini? Ha? Praise the Lord. Nilikuita nikiwa jela, si ndio? Nilikuita nikiwa ukakataa kuja kuniona.
Jela. Uniona.
Hayo mambo sasa ni Matthew. Praise the Lord. Nilikuita nikiwa mgonjwa. Nilikuita nikiwa mgonjwa. Wakati Mungu anakuita akutumie, kuna kitu unaenda kufanya, si ndio? Kuna jambo Unaenda ufanye, hata kama utarauka uombe, kuna kitu umeondoa kwa anga fulani. Sasa anakuita, anakuambia nilikuita nikiwa mgonjwa, nilikuita nikiwa na shida, nilikuita nikiwa nimefungwa, ukakataa. Nikiwa uchi, si ndio hiyo? Nilikuita nikiwa ukakataa kunivika.
Ushi.
Praise the Lord. Basi sasa nitumie ya uchi, ya uchi sasa ndio hiyo, si ndio? Nilikuita nikiwa uchi ukakataa kunivika.
Kunifika.
Kuna wakati Mungu anataka kukutumia umvike. Ni kweli? Hao watoto wa mama unaona hapa kazi ile wanafanya. Mungu awabariki sana. Na Mungu hatawahi wasahau kwa jina la Yesu. Ninawaombea Mungu aliyenituma mji huu awabariki kwa jina la Yesu. Nitasimama kwa upande wenu tu na Mungu atanisaidia. Tutaenda tu hivyo na nikiamini Mungu aliyenituma hapa atawabariki. Na ninaamini hata vile mnaendelea na mahali mmefika hakuna chochote mmepoteza. Hivyo mlivyo ndivyo Mungu anataka. Utakapoendelea hivyo Mungu amewaandaa na anapanga kesho yenu. Mtafurahia kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Praise the Lord. Kazi wanayofanya ya kuvika kazi ya Mungu, wanasimama na nyumba ya Mungu, wanasimama na mambo ya, wanahakikisha kila kitu kiko sawa ndio tuweze kukaa hivyo. Sio siku moja wala mbili. Praise the Lord. Nilikuita, praise the Lord, nikiwa na hitaji, nikiwa ninakutaka, nilikuita.
Amen.
Usikubali ifike hapo. Praise the Lord.
Amen.
Usikubali ifike hapo. Maana ya Mungu haitanyamaza. Yake haijawahi kushindwa. Akiinua mwimbaji hapo alete majivuno tu, hautajua vile Mungu amemweka kando.
Kando.
Atapitisha mdhaifu mwenye hata akiongea utashtuka kwanza, na akija ashike hiyo mic utasikia ni kama hizo sauti zimetengenezwa na machine, si ndio? Praise the Lord. Kumbe ni Mungu ameinua vidhaifu tu, ainue mtu tu, aichukue kitu yake tu, mjue ako na uwezo wa kufanya chochote. Hakuna kitu kinachomshinda. Praise the Lord.
Amen.
Na ndio hakuna wakati unastahili kumulingia Mungu hata uwe na nini ama uwe na nini. Praise the Lord.
Amen.
Ujishushe tu milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema zingatia haki na kutenda mema, alafu uheshimu sabato yake. Uwe mtu wa kusikia na kutenda mema, kisha ufuatilie, si ndio?
Yes.
Anasemaje hapo tu? Heri mtu
Heri mtu anayezingatia kikamilifu ninayosema, anayeshika.
hapo, usipite hapo.
Amen.
Rudia hiyo line tena.
Heri mtu anayezingatia kikamilifu ninayosema.
Heri mtu anayezingatia kikamilifu ninayoyasema. Jua ya kwamba Mungu atakuwa anasema kila wakati ndio uweze kwenda. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Atakuwa anasema tu. Pigia Yesu makofi. Praise the Lord. Utaenda na Mungu wako hivyo, atakuwa anakuambia hapana, si hapo, tulia hapa, ngojea, siwe na wasiwasi, ngojea, si huyo, si huyo, hata kama amekuambia nini, si huyo, ngojea. Praise the Lord.
Amen.
Usikie nimeambiwa si huyu, utulie, si huyo, ukatae, ngojee Mungu. Ni nani? Ngojea. Mungu huenda hivyo. Zingatia yale ninayoyasema, kwa sababu kutoka hapo kusema kutakuwa hapo karibu. Wacha hii tabia, wacha hii mienendo, si ya Mungu, si yangu, wacha hii. Praise the Lord.
Amen.
Hata kama utaona kuna gharama kiwango gani, hakuna gharama iko juu ya Yesu, ya damu iliyomwagika msalabani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mambo ya Mungu anasema aje hiyo laini umesoma hapo.
Heri mtu anayezingatia kikamilifu ninayosema.
Heri mtu anayezingatia kikamilifu ninayo yasema.
Sema.
Sasa wewe ukisema ati unangojea Mungu, unangojea nini? Unangojea nini? Mimi aliniambia toka kwako uende. Nikatoka nikakuja hapa na kuambia sikuwa na kitu, sikuwa na chakula, sikuwa na mahali pa kukaa, singejua nitalipa nyumba aje, na nikakubali kutoka na si kilomita 2, si kilomita 3 nikuje mahali siwezi ita ndugu yangu nimwambie nichunie majani masukuma uniletee. Si ndio? Mahali siwezi ita dada yangu nimwambie hebu enda hapo uambie mamia akupe maziwa unipatie watoto wakunywe. Na yote ikiwa Lakini akaniambia ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo. Nikaanzia safari na niko hapo. Na ndio huyu ninaongea mambo ya Yesu anaweza. Hii yako ndio mkubwa. Ha? Ukitumana Kipkenya uletewe uji. Ha? Ukitumana kwenu mami anaweka wimbi kwa siku. Kuna wimbi imekaa hapo hata iko karibu kushikana. Haleluya. Si anatumana? Hasi unaogopa kukaa na Yesu, unaogopa shida. Unaogopa shida gani sasa? Ni uamuzi hujaweka ndani yako. Praise the Lord. Kusomesha watoto ndio shida. Ha? Kulea watoto ndio shida. Aje, nielezeni aje. Ukiwa na Yesu. Alisema msihangaikie ha? Chakula na mavazi. Hiyo isiwasumbue. Ukishaingia upande wangu basi hiyo nitashughulikia mimi. Endelea kutafuta Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Praise the Lord. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona vile nakuambia tu saa hii ushike mambo ya Mungu ujue ya kwamba hakuna kitu kinakuzuia. Mimi mwenyewe nimetoka nimekuja nao wote ndio hii jeshi 1 2 3 4 5 na wengine ninaongezea tu nikiwa hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naendelea kubarikiwa tu. Praise the Lord.
Amen.
Nimekuja na jeshi yo.
Yote.
Na sitaki kujua shule na sitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe cheka. Na vile unatetemeshwa na hapo pamoja. Kashida kidogo nduru. Woi! Mami anasikia akiwa inaitwa aje ingine hapa na hii town ingine iko na kiwanja ya ndege mbele. Kapsabet na Kapseret. Haleluya. Anasikia hiyo akiwa huko. Ni nini? Ni school fees. Praise the Lord.
Amen.
Muulize umekomaa? Umetaka Yesu aingie ndani yako? Haleluya.
Amen.
Ilifika siku nikafika siku na nimefika nikaenda shule. Nikauliza Mungu sasa nimefika, watoto ni hawa, shule imefika imefunguliwa. Nielezee. Tunaongea na wewe Mungu. Leo niambie. Ai. Hebu nieleze kama niingie basi ya kurudi Meru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nimeacha mpaka saa hii huyu sanduku iko shule na mattress na kila kitu. Huyu ni kweli? Alikuwa hapo ni siku huko. Sasa mattress zake, sanduku yake, vitu yote iliachwa huko. Maana Mungu amesema ondokeni. Tukaona muda wa kukaa kwenda kutafuta mwalimu shule, tumwambie sanduku lete, tutapoteza muda na Mungu ameongea, twendeni. Twendeni. Haleluya. Pima mambo yako na upime haya. Uone sasa imani yangu iko wapi ndio kuja tucheze.
Mgeni anayenitambua mimi Mwenyezi Mungu asifikiri.
Anayenitambua, jina kunitambua.
Amen.
Mgeni ambaye ananitambua, ananitambua mgeni. Usifikiri,
Hakika Mwenyezi Mungu atanitenga na watu wake.
usifikiri Mungu atamtenga na baraka hizo. Praise the Lord.
Amen.
Mgeni ambaye anakuja ananitambua tu. Umekuja ukiwa mgeni, tambua Yesu. Acha kupoteza muda. Umekuja hapa siku gani? Tambua Yesu tu, nataka kumtambua Mungu. Sione mwanadamu. Nimesema hivi, jua ya kwamba hakuna kitu kinaweza kukuzuia baraka yako ukiwa na Mungu. Praise the Lord. Watu wanajidai sana, pastor akanizuia, sijui nani, si ndio?
Yes.
Ah, akanizuia nani ndugu yangu? Hapana. Angalia wewe na Mungu, hata mimi siwezi kukuzuia. Tunaelewana?
Yes.
Ati umekuja hapa kutafuta Mungu. Umekuja umependa Mungu na umesikia Mungu na ufuata Mungu vizuri. Nicheze na wewe hata mimi nitaonywa. Praise the Lord. Nasikia sauti inaniambia chunga, huyo ni mtu wangu. Kuna mahali nataka afike. Sasa hata kama ni mtu ako na wivu, maana si zote hatuko hivyo unafikiria, si ndio? Kuna mwingine anasikia vibaya, lakini jinsi ambavyo mtu atakuwa amesimama na Mungu kivuguvugu ndio itasababisha ule apate nguvu ya kumzuia akose honyo. Praise the Lord. Sasa ukija na mwito mkubwa uketi hapo, Mungu anataka kukutumia. Kuna Watu wanataka wakombolewe kukupitia. Na mimi niko hapa kila saa na kuzuia na kuzuia, ni hoja itanifuata. Wacha, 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 wacha mtumishi, wacha. Wacha, ondoka. Nilitumiwa nisimame, hii ni ngazi, si ni ngazi hiyo?
Yes.
Imetumiwa kama ngazi, akanyange, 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 ajijue. Akanyange, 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 aende. Praise the Lord. Afanye nini? Sikukutuma uende ukawazuie. Nilikutuma uwe ngazi, wakanyange. Praise the Lord. Wakikanyanga tu hivi maisha yao sasa, waende kule ninataka waende. Wakae vile ninataka wawe. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ule tu mnang'ang'ana tu hapo kwa uvuguvugu tu hapo kwa uvuguvugu tu, sasa uwezo huo mwingi hakuna. Nimejaribu kuzuiliwa imeshindikana, wacha niwaambie. Praise the Lord.
Amen.
Mungu akiwa mbele yako hautazuiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akiwa mbele yako hautapingwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kile Mungu ameahidi utakuwa kwa jina la Yesu. Hata nani asimame mbele yako ataondolewa kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo nasema ataondoka na upite kwa jina la Yesu. Kuna vile Mungu anataka uwe, kuna kile Mungu ameweka ndani yako. Kuna vile Mungu ameahidi utakuwa. Hautazuiliwa na binadamu. Praise the Lord. Mungu ataondoa atakao kuzuia kwa jina la Yesu. Ndio upite kwa jina la Yesu hadi itimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo mimi naamini sasa. Naamini sasa hakuna kitu iko mbele yangu itanizuia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mradi ninafuata Mungu na kutenda haki na kutenda mema.
Mema.
Hata kama ni ule tutaongea na yeye, hata ule anakuchukia msalimie. Ukionana usiache kuweka uadui. Jua hata kuzuia ukiwa na Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Atakuongea lakini hatazuia. Si ndio?
Yes.
Asubuhi tulirauka hapa tukatoa kila ndoto zote walituotea mbaya, si ndio?
Yes.
Nikawaambia tutoeni yale maono walituonea mabaya. Si ndio? Nikakwambia kuna watu wameota hata umekufa na hujakufa uko hai. Si hata wewe unaotanga na watu wamekufa na wako hai.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Nikakwambia tutoe yale maunabii walitabiri kwa maisha yao, kwa midomo yao kukuhusu kinyume. Si ndio?
Yes.
Tuwaambie ndio mlitabiri hatutafanikiwa, lakini leo hii tumerauka kwa nyumba ya Mungu saa 11 tunatangaza sisi tutabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tutoe hizo vitu zote kwa anga, tutoe kwa anga yetu, tutoe, tutoe, tutoe. Njia zetu zikae hivyo. Wabaki ni maneno waliachilia, lakini kwetu yafanyika. Praise the Lord. Walisema kwa anga yake hata watoto wao sijui atasomeshaje. Ule ulimi ulikuwa unaongea hayo ndio ulifunga baraka. Kazi ikakosekana. Tutoe haya mambo tulikuwa tunayatoa hapa na giza. Praise the Lord.
Amen.
Tubaki hivyo sasa. Anga yetu iko hivyo. Atakukuta kwa barabara unabadilisha, anauliza kwani alipitia wapi? Si ndio? Na ile ndoto nilikuwa nimeota kama amekufa, si huyu ule ulikuwa umeota, hata wanda ukaangalia ni nani, lakini sio mimi. Praise the Lord.
Amen.
Sio nani? Sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo njia utaelekezwa nayo kujikomboa. Na Mungu akasema sisi tumepata kamwanya tukaponyoka, tunastahili kusaidia ndugu zetu na dada, tuwaambie woi, toka kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, uondoe chochote kinawazuia, si ndio?
Set. Amen. Amen. Amen.
Soma Bible.
Naye towashi asiseme mimi ni mti mkavu tu, maana mimi Mwenyezi Mungu nasema, towashi ashikaye sheria zangu za Sabato na anayefanya mambo yanayonipendeza.
Aha. Yes. Yes. Anayefanya towazi sasa naweza mfananisha na kabila ambaye watu wanaweza idharau, si ndio?
Yes.
Ama towazi naweza fananisha na nini? Si ni mtu?
Yes.
Eh? Sasa huyu ni mtu anadharauliwa. Ndio Mungu anasema hata towazi, praise the Lord.
Amen.
Hata towazi ambaye anafanya nini?
Towashi ashikaye sheria zangu za Sabato.
Ashikae sheria yangu. Inamaanisha ni kama vile unaweza dharau mji fulani. Hata katika nchi yetu hivi kuna tribe zingine zinadharau wale wengine. Hata kama mnaongea lugha moja unakuta kengine mnapitana kidogo, si ndio?
Yes.
Kwa maneno.
Yes.
Ni kweli?
Yes.
Sasa kuna wengine mnapitana nao kwa maneno kidogo, unakuta wale hawapendi hawa. Ni kama nani wanaongea tu lugha moja, ni vile maneno madogo machache machache yanapitana tu, lakini ni kama wanasema wale ni maskini, si ndio?
Yes.
Wale wako chini, wale wanakuja kuomba kwetu, si ndio?
Yes.
Sisi ndio tunaajiri watu wao. Mnanielewa?
Yes.
Sasa akafananishwa hata mtu kama huyo akija kwangu, praise the Lord.
Amen.
Labda sasa kulikuwa na wale hao wanadharau. Sasa akitajwa jina yake towazi, anasema hata towazi akija kwangu,
Towashi ashikaye sheria zangu za Sabato ya Sabato,
ashikae sheria yangu ya Sabato. Aha.
anayefanya mambo yanayonipendeza na kulizingatia agano langu na kulizingatia agano langu, nitampa nafasi maalumu na ya sifa
Anayefanya mambo yanayonipendeza. Wapi?
katika nyumba yangu na kuta zake, na nafasi bora kuliko kuwa na watoto wa kiume na wa kike.
Haleluya. Hapa naweza uliza ni nini huwa unataka sana kwa maisha yako? Eh? Unasikia Mungu mwenyewe anasema mtu atakayeshika kwanza hii inasema hii ingine niko naye hapa inasema mtu atakayeshika sheria yangu.
Sheria zangu.
Praise the Lord.
Amen.
Nitampa nafasi ya kwanza kwa nyumba yangu. Ni nini huwa mnataka sana kwa maisha yenu?
Nitampa
Anzia towazi, mahali umesema mambo ya towazi hapo.
towashi ashikaye sheria zangu za Sabato,
Mtu yeyote atashika sheria zangu za Sabato,
anayefanya mambo yanayonipendeza
anayefanya mambo yanayonipendeza
na kulizingatia agano langu,
na kulizingatia agano langu,
nitampa nafasi maalumu na sifa
nitampa na tuanzie zile vitu anapewa, nitampa nafasi maalumu na sifa.
katika nyumba yangu na kuta zake, nafasi bora kuliko kuwa na watoto wa kiume na wa kike.
Haleluya.
Nitampa jina la kukumbukwa daima na ambalo halitafutwa kamwe.
Yaani kile Mungu anahesabu ni kile anaona kwa Mungu jambo kubwa ni yule mtu ako na nafasi kwa nyumba yake.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jambo kubwa lile linahesabiwa na mbingu yote leo hii ni yule mtu anasema nataka tu Mungu anisaidie nimtumikie, niishi kwake. Ndiye huyu sasa. Sasa wewe uking'ang'ania kazi, uking'ang'ania hizo vitu, uking'ang'ania haya mambo mengine, unasema magari, Mungu hayuko huko. Anasema mtu huyu nitampa nini? Nafasi maalum. Unajua ni kwa nini Mungu anasema hivyo?
Yes.
Ni kwa sababu ukiwa na hii, hizo vitu zingine zote uko na.
Uko nazo.
Praise the Lord. Hiyo ndio sababu. Hatukiweza kutafuta hii kwanza, nafasi maalum kwa nyumba ya Mungu, nafasi maalum kwa ufalme. Praise the Lord.
Amen.
Ati upate nafasi maalum kwa Mungu. Uko na gari? Praise the Lord.
Amen.
Uko na nini umehesabu? Kazi. Ah, uko na kazi.
Kazi.
Kwanza kazi nzuri. Kazi unaenda supermarket unasukuma trolley. Si haka unahangi hivi. Si haka unaweka unga moja kanajaa. Eh? Kuna hii inasukumwa na miguu sema miguu nne.
4.
Unaenda kwa hii street hata hauna haraka, unapita na hii kitu na si ni mrefu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Unapita unachukua unaarusha hapa. Na kuna mwingine mtoto hapo hapa na ingine in case hii ijae. Haleluya.
Amen.
Si ndio unaona wako hivi?
Yes.
Ama mama na mtoto mwingine kadogo na waangalia sana. Kama mtoto kadogo na mama nao wako na ingine hapa, nauliza kai hii wanahofia hii ijae ndio waanzia kuweka kwa hii ingine. Sasa hiyo wewe umetoka ukielekea kuchukua rangi ya kiatu. Hata unajua pale iko. Bwana Yesu asifiwe. Unaendea rangi ya
Yeah.
unatoka naye iko hapa hata hawaoni. Kam inaongea kwa kaunta. Haleluya.
Amen.
Inapigwa na pesa unatoa tu. Praise the Lord.
Amen.
Unauliza kwani wengine walizaliwa siku gani? Praise the Lord.
Amen.
Kwani hao wamebarikiwa aje? Anamfuata tu. Wewe zile vitu.
Tunaonaga si za maana, kwao ni za maana. Ndoli ya 500. Si angenunua unga mbili, waachana na maneno yako. Ndoli ndio inatakikana hapo. Praise the Lord. Si ndio hiyo? Acha maneno hapo, kumefika hapo. Ndoli iko na kazi. Ah! Wewe unanunua ndoli ngapi? Asia mtumba. Unajua duka iko na pesa nyingi. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?
Yes.
Angalia mambo hayo, anamfuata tu. Anasema huyu nitampa nafasi nzuri kwa nyumba yangu. Wewe lilia nafasi nzuri kwa nyumba ya Mungu. Hata ukija hapa, cha muhimu changu kuangalia ni kuuliza ule Mungu anataka nini na huyu anataka. Hata nikiona ananiletea watumishi na huyu Mungu pokea sifa. Hakuna mtumishi maskini. Praise the Lord. Tuko pamoja? Hakuna mtumishi maskini. Ukiona tu amekombolewa tu, amefunguliwa tu, amekubali tu, jua huyo ni tajiri. Kwa sababu Mungu hatataka aibu. Praise the Lord.
Amen.
Sasa atamuinua. Wewe itakuja njia yoyote. Kuna wengine watainuliwa kupitia hata hiyo madhabahu yenye mnakaa hapo. Praise the Lord. Wakija wako hapo wamewekwa, watabarikiwa na hiyo. Wengine Mungu ataunganisha njia zao vile watakuwa, utawakuta hata hawako Kenya. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Waliingia kwanza wakataka Mungu kwanza, ni Mungu. Anasema nitawapa nafasi nzuri na heshima. Si heshima imehesabiwa hapo?
Yes.
Ni wapi heshima inapelekana na ndeni?
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Kumaanisha utakuwa umelipa madeni.
Madeni yote ipatikane.
Ndio heshima ikuu. Praise the Lord.
Amen.
Yes. Itahera hivyo. Nitawapa heshima. Nitawapa nafasi nzuri. Ai. Funga macho hivyo ufungue tena uone ni nini cha unahitaji. Mungu akufanye mtumishi wake.
Amen.
Mungu akufanye mtumishi wake.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amesema nitawainua watu hawa kwenye nyumba yangu ya sala.
Sala.
Yaani nafasi ya muhimu ni kupewa kipawa cha kutumikia nyumba ya Mungu tu. Wewe pewa hata neema ya kuomba. Pewa neema tu ya kuombea watu. Pewa neema ya kuimba. Pewa neema ya kutumika kwa, hata wale watu wa kwaya unaona wanatumika hapo. Hiyo ni nafasi kubwa. Praise the Lord.
Amen.
Tumika mahali tu, nasema wacha kukaa hivyo tu. Fuatilia, wacha kukausha kichwa. Mungu anasema hivi na wewe unamwacha huko. Anasema hivi na wewe unamwacha huko. Praise the Lord. Nilisema tungekuwa wengi sana hapa, ninajua. Tungekuwa wengi sana. Shida yetu hapa ni kuwa hatuvai trouser. Si ndio?
Yes.
Praise the Lord. Yeah, sababu narudia, wadada tusivae trouser, achana na mambo ya trouser. Mungu anataka wadada wakae wadada tu.
Wadada.
Wewe vaa hivyo. Na nikasimamisha watu hapa nikasema kwani hawa hamuoni wakiwa sawa wakiwa wamevaa hivi? Sasa kwa sababu sheria yetu haipendi hiyo, hata wengi wananiambia kwa barabara, hata mimi mwenyewe. Pastor, nataka kuja kwa hiyo kanisa lakini nguo zangu nyingi ni trouser. Namwambia trouser zikiisha utaku.
Utakuja.
Praise the Lord. Siku ile trouser itaisha ni siku ile utavamiwa na njaa. Sema jambo.
Jambo.
Kuna jambo inaweza kukushika usikumbuke trouser, si ndio?
Yes.
Usikumbuke nguo, utake kumuona Mungu. Huyo mtu ukisikia anaongea hivyo nataka kukuambia moyo wake hajapanga. Roho yake hajaipanga. Nguo inaweza kukuzuia umuone Mungu. Sasa kama bado uko kuzuiliwa na nguo, na sisi hatuzuiliwi hata na mashamba, hata na nyumba. Praise the Lord.
Amen.
Tunaviacha kwa ajili ya Mungu. Nguo tumeiacha wapi? Nguo iko kilomita ngapi? Shalom. Si nguo iko kilomita nyingi sana. Praise the Lord.
Amen.
Nguo iko kilomita nyingi sana kule tuliacha. Kung'ang'ania nguo. Wachana na hizo nguo zenye si sawa. Tembea hivyo huko. Na ndio ujue si sawa. Haukuji nayo kanisa, lakini kwa barabara unaita.
Unaifanya.
Hata unajua si sawa. Wachana nayo. Vaa vizuri hivyo. Kaa hivyo. Umesikia mtoto? Praise the Lord. Smart. Tubarikiwe. Tumuone Mungu. Kata kauli. Kama ni mkono unakuzuia fanya.
Kata.
Fanya aje?
Ondoa.
Yesu alisema tukate hii mikono tunatumia.
Kama ni jicho fanya nini? Alikuwa anasema tung'oa hii jicho nitumie nini? Ha? Praise the Lord. Wewe usifanye kama Shakahola ukang'oa jicho. Praise the Lord. Kaa na jicho yako vizuri, lakini hilo jambo linakuzuia fanya nini?
Toa.
Toa. Hata kama ni jambo la aina gani, toa. Simame na Mungu jue, lakini usidhuru jicho yako.
Yako.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu alikuwa anasema kuna mambo, niliona kuna mambo yanazuia watu yenye hayana maana. Waambie wakati. Mungu awabariki sana. Mungu awapiganie kwa jina la Yesu. Mungu awape ushindi.